Heshima kubwa tukiwa tumesimama, Mchungaji Mwakelo atukaribishie mhudumu wetu wa leo, aje apite hapa mbele atukaribishie mhudumu wetu wa neno, na atapita na mwombea. Basi huu mpira tupeleke hapo hapo kwa haraka. Amena, msiende mbali, mlisikia kwamba nimeshawatangazia mengine.
Fumba macho yako tuombe. Baba yetu wa mbinguni, mfalme wa falme, Mungu uishiye milele, namleta kwako Bwana mjoli wako, chombo chako, tena ni kitupu. Wewe zungumza na wana wako Bwana ambao umejikusanyia mchana huu katika mlima huu.
Yes.
Asante Masia, asante Rafiki, asante Mwokozi. Fanya Bwana ndani yake, mtumie kama chombo ulikuchagua, chini ya utukufu wako, chini ya uwepo wako, na utukufu utakurudia wewe. Namleta kwako Bwana, sasa yuko tayari. Asante Bwana, asante Masia, asante Rafiki, sifa ni zako na utukufu ni wako, kwa Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu tunaomba, amen. Basi wakati namnyanyua mnenaji wetu wa leo, naomba ushangilie, sio kwa utukufu wa mwanadamu, lakini kwa utukufu wa Bwana mwenyewe. Shangilie kwa vigelegele na makofi mazito. Karibu sana. Hapana, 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 hapana. Haya makofi mchungaji Salvatore akasema hayo ya Salvatore. Basi haya makofi ya Mwakelo, yako makofi ya Bwana majeshi aliyekuumba wewe, aliyeniumba mimi. Piga makofi mazuri ya Bwana, piga makofi. Karibu sana, karibu sana mjakazi wa Bwana, karibu sana na Mungu akubariki.
Kwa kweli muda uko vibaya sana, muda uko vibaya, wenzetu wanaenda mbali na kesho watatumika. Kwa hiyo tutauliza Roho Mtakatifu kutusaidia tuweze kwenda finyo finyo na tutakuwa tumeagana. Jina la Bwana libarikiwe. Na asante, bila kupoteza muda tufungue Biblia zetu kwenye kitabu cha Kolosai sura 1 mstari wa 24. Mama aliye tayari anaweza kutusomea. Tafadhali mama Imakulata, naomba utusomee.
Tunasoma kile kitabu cha Wakolosai 1 mstari wake wa 24. Neno la Bwana linasema, sasa nafurahia mateso niliyo nayo kwa ajili yenu, tena nayatimiliza katika mwili wangu yale yaliyopungua ya mateso ya Kristo kwa ajili ya mwili wake, yaani kanisa lake. Amen.
Bwana Yesu, hakuna aliyefundi wa hili neno asipojaliwa na Roho wako Mtakatifu. Masaa yamenesa na tunahitaji kuagana na wapendwa. Hili ni neno lako. Wewe ni mkufunzi mkuu juu ya walimu. Tafadhali na kuomba Roho Mtakatifu unitumie kama upendavyo. Lipake mafuta neno hili kwa ajili yangu na kwa ajili ya kila yeyote aliyoko hapa. Libariki kanisa kupitia neno hili kwa jina la Yesu Kristo ambaye ni Bwana na mkombozi wetu tunaomba. Amen. Jamani, hili ndilo neno la mkutano wetu. Neno la mkutano wetu linasema tuwe wenye kukesha, tukayaimarishe mambo yaliyo sahihi. Jina la Bwana libarikiwe. Unaona jinsi Roho Mtakatifu anafanyaga? Kuna kitu ambacho tayari nimeshaelekezwa. Ninyi watoto wawili msimame, msimame. Mke na mume msimame. Simameni basi. Au vijana wetu, binti wetu Merve ni binti wetu ndani ya mlima wa Mizeituni, ametoka New York, ameolewa Iowa.
Nafikiri hawajafanya hata mwezi, ni kama wiki mbili aidha tatu. Kwa hiyo na wao wamekuja asubuhi, wameshiriki na sisi. Ametuletea na mpenzi wake kabisa kutuambia mumuone ndio huyo hapa. Kwa kweli tupige makofi washukuru. Mungu abariki maisha yao. Asante sana, karibuni, tubarikiwe. Kwa maelezo zaidi ni mtoto wa mama Claudine. Haleluya. Huyu mama tulifunga ndoa naye tarehe 1 mwezi ule ule, masaa yale yale. Ndoa yangu inafungwa huku na yeye ndoa yake yangu inafungwa pale Kamulimbi, ya kwake inafungwa Kasenga, masaa yale yale. Kwa kweli inakuwa inanifurahisha sana. Na sasa tumepata mtoto kwa matarehe yale, ameolewa. Jina la Bwana libarikiwe. Na pia amesoma, usifikie alienda mbio mbio ya kujiendea, alisoma. Sema alisoma. Basi tunaendelea na neno letu. Neno la Mungu linasema tuwe wenye kukesha tukayaimarishe mambo yaliyosalia. Walimu ambao tumekuwa nao, tumekuwa na walimu wazuri na wamejaribu kwa kifupi kutueleza habari za huyu Paulo ambaye ni mwandishi wa kitabu hiki. Nitakwenda kuingia hapo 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 kwa sababu ndio kiini cha neno la mkutano. Jina la Bwana libarikiwe. Kila mara ninapokuwa nikimtafakari Paulo, naenda kugundua kumbe neema ya Mungu ni kwa watu wote. Huyu Paulo ambaye ni mwandishi wa kitabu hiki cha Kolosai alikuwa Mrumi kwa sababu alizaliwa Rumi na akapewa na jina huko huko akaitwa Paulo. Lakini ni Myahudi asili wa damu na nyama, na jina lake la Kiyahudi akaitwa Sauli. Huyu mtu alikuwa miongoni mwa watu ambao walikataa kabisa kupokea Injili ya Yesu Kristo kuwa ni mwana wa Mungu. Na Biblia imetuambia kwamba huyu Paulo alikuwa msomi, alikuwa na madigrii. Naomba niwasaidie, siku hizi tunakazana sana na neno hili. Utaangalia wapo wanafunzi ambao waliishi na Yesu, walitembea na Yesu, walifanya huduma na Yesu, lakini ukiangalia hawana historia ndani ya Biblia. Hawakutumika kama alivyotumika Paulo. Tangia leo jamani wapendwa, muje mjue kwamba na elimu pia inatosha katika kumtumikia Mungu. Elimu inatosha. Nataka nikwambie kwamba elimu inaongeza hadhi ya mtu, inaongeza heshima ya mtu. Sehemu ambako usingeingia utaingia kwa sababu ya elimu. Haleluya! Cheo ambacho usingestahili kukipewa utapewa kwa sababu ya elimu. Unaona, huyu mtu baada ya kukutana na Yesu pamoja na elimu ambayo alikuwa nayo, Mungu amemtumia sana. Nataka kuhimiza watoto wetu msome. Tumepata neema ya kuwaleta ndani ya mji huu. Tunashinda tunakoropa vyoo na kadhalika, tunavumilia mateso yote ya Amerika tunayavumilia, huku tukiwa na matumaini kwamba tutavumilia hivi hivi kwa ajili ya kuandaa kesho ya watoto wetu. Jina la Bwana libarikiwe. Na neno la Mungu linasema hatutokuwa mikia sisi na watoto wetu kamwe, bali tutakuwa vichwa. Mwe mnajua kuwa haya madigrii yamewekwa, yako hapa Amerika. Watoto tunapewa mkopo. Watoto someni, soma, unapewa.
Mfanyabiashara mkubwa, achana nayo kwanza, soma. Haleluya! Na ukimtumikia Mungu una elimu, ile elimu ya masomo pia ile inakusaidia kufanya huduma nzuri kiroho. Sema amen. Na nyie wazazi mko mnawaunga watoto mkono. Mtoto angali na miaka 10 na ngapi, mama nimepata mchumba, unaanza kutetemeka. Mchumba mama, mama mchumba, mle. Hakuna haja ya kumuuliza ni Mkristo. Hakuna haja ya kumuuliza jamani, vipi amesoma na wewe umeshamaliza? Ni kumwambia mlete tu. Na cha kuuliza atauliza kabila yao, ni wa kabila yetu. Ndio mambo yanafanyika ndani ya mafamilia siku hizi. Hauna sababu ya kujua mtu wa kabila yenu. Tafuta mtu wa jamaa la Yesu Kristo, mtu aliyeokoka atafaa kwa ndoa ya mwanawe. Haleluya! Unakuta mtoto mdogo tu anaenda anaolewa mbio mbio ya nini? Wacha asome. Bwana Yesu atusaidie. Na pia wazazi muangalie kama ni uroho wa hela, kama ni nini, hatuwezi kujua. Mzazi unataka mtoto aolewe, upewe mali 30,000. Mtoto wangu ataolewa 30,000. Kwa mzazi unafikiri nini? Huyo mtoto ni ng'ombe? Huyo mtoto ni kitu gani unataka kuuza? Mali ni ishara inayowapeleka wanandoa kwenye upatanishi, kwamba na wazazi wameshuhudia kitendo cha hao watoto waliopendana kuwa mwili mmoja. Hapana kufanya kuwa ni sababu ya kuuza, sio vizuri. Mungu amekataa kitu hicho. Tungekuwa na umoja wa wachungaji, tungekuja tufanye kikao, tuangalie watoto wa Kristo, tuwapose, posa iwe ngapi? Jamani, angalieni, tutaulizwa. Wavulana wengine wanaanza kuwatia mimba watoto wetu kwa sababu tunapandisha mali. Anakuja kujikuta hana uwezo wa kufikia kiwango walimuomba, matokeo yake wanalendeza, matokeo yake wanapana mimba. Tuwe wenye kukesha, tukayaimarishe mambo yaliyo sahihi. Jina la Bwana libarikiwe. Acha nirudie kwenye somo. Nataka nikwambie kwamba Paulo alikuwa msomi, na wakati huo wa injili ya Bwana Yesu, Paulo alikuwa mwanafunzi wa Rabi Gamaliel. Alikuwa akimfunza kuhusu elimu ya Kiyahudi, na elimu katika sheria za Kiyahudi, mtu ambaye alikufa kifo cha msalaba alifananishwa na mtu ambaye amekufa kifo cha laana. Sasa kwa sababu ni mwanafunzi anafunzwa na Gamaliel, amekuwa mkereketwa, alikuwa na uchungu na wanafunzi wa Yesu. Kwa sababu gani wanamwamini mtu aliyekufa kifo cha msalaba? Alianza kuwindana na wanafunzi wa Yesu. Utaangalia kwenye Matendo sura 9 pale mstari wa kwanza, sura yote ya 9, unakuta ni yeye huyu Sauli aliyesimamia watu wa mji apigwe mawe Stefano. Mateso ya wanafunzi wa Yesu yakawa makali sana, waliamua wakaenda huko wakakimbia Damaski. Hizi habari kila mtu anazijua, tusiende sana mbali. Huyu Sauli kwa kiburi na jeuri alijitahidi apate vibali serikalini kuwafuata wanafunzi huko wa Yesu. Akiwa njiani akakutana na Yesu, akaisikia sauti, Sauli, mbona umeniuzi, umenitesa? Ulikuwa ni mwanzo wa wokovu wa Sauli ambaye ni Paulo. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba unisikilize vizuri. Huyu Paulo, kama nilivyotangulia kusema, baada ya wokovu Mungu alimtumia kwa namna ya ajabu. Na hii barua ambayo tunaenda kuisoma hapa ya kitabu cha Wakolosai, Nilikuwa na watu kwenye maombi majuzi, nikasema hivyo tena kwamba hiki kitabu cha Wakolosai sio Paulo alihubiri Kolosai, sio Paulo alifungua kanisa Kolosai. Hapana, ni mtu aliyesikia injili ya Bwana Yesu kupitia kinywa cha Paulo, jina lake Epafrodito, ambaye ni Mkolosai, akatoka akaenda kuihubiri injili ya Bwana Yesu kwa Wakolosai. Wakawa wanakusanyika ndani ya nyumba ya Filipo, watu wakaja, kanisa la Kolosai likaanzishwa hapo. Haleluya! Na hilo kanisa likaonekana liko kwenye hesabu ya makanisa aliyoanzisha Paulo, kwa sababu yalianzishwa na mtu ambaye ni muumini wa Paulo. Ndugu zangu wapenzi, nataka niliongee hili kwa sauti kubwa. Mungu ameniambia huduma ya mlima wa Mizeituni itapanuka, na huduma hii itapanuliwa na wewe huko kwenye maseti. Mchungaji Ana inawezekana hataweza kuingia kwenye maseti yote kule kule, lakini mchungaji Ana ataingia kupitia wewe muumini pamoja na mchungaji Ana. Haleluya! Lakini ameni yenu inaanza kuniumiza, hata kama unachoka, ameni inakuwa ndogo sana. Amen. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Tafadhali ninakuomba, tunapokusanyika hivi, nenda nyumbani utumike, tumika, tangaza habari njema za Yesu Kristo, waambie wengine kwamba upo mlima wa Mizeituni, watakatifu tunakusanyika hapo kusoma neno la Mungu, kuomba na kufunga, tunaombea watu, tunakusanyika mara moja kwa mwaka. Nenda ukawaambie wengine, usingoje kujiuliza, mimi sijui kuhubiri nitawaambiaje? Usijiulize, ni kazi ya Roho Mtakatifu. Wewe ukubali tu kwamba mimi naenda kwanza huko, na Bwana atakuwa pamoja nao huko utakapokwenda. Ili ukirudi hapa mwaka kesho, uje na kundi la watu, na mwingine aje na kundi la watu, na mwingine aje na kundi la watu. Lakini huko ambako utakwenda utakutana na vitisho, utakutana na vivunja moyo. Ndio maana Epafrodito aliyeanzisha kanisa la Kolosai, wakati Paulo yupo kifungoni huko Rumi, amekaa siku za kutosha kama miaka miwili, yumo ndani ya kifungo, na watu wa nchi mbalimbali na vijiji vya karibu na mbali walikuja kumtia moyo Paulo. Kwa hiyo Epafrodito na yeye alienda kwa malengo mawili. Alienda kwa ajili ya kumtia moyo pale gerezani, lakini pia alienda kumhadisia Paulo mzozo uliotokea ndani ya kanisa lile la Kolosai. Mwanzoni walishika vizuri, walienda vizuri, walikuwa na baraka nzuri, walisifu vizuri, waliomba vizuri, wakahubiri vizuri, lakini ikatokea mzozo ndani ya kanisa, kukaingia mtofaruku. Huu mtofaruku umeingia kwa sababu gani? Kwa sababu nchi ya Kolosai ilikuwa nchi ambayo ilivamiwa na mchanganyiko wa elimu za uongo, elimu ya nyota, elimu ya Ukifanya hivyo ni vizuri, hata kama umechoka, jaribu kusukuma amena kwa Yesu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wale watu walioamini wakajazwa, wakamwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Siku nyingine Epafrodito akawaona wamebadilika, wanaanza kufanya vitu vingine na wako kanisani, hawajatoka humo, lakini sasa kumeingia mchanganyiko wa elimu za Unostike, wamebadilika, watu hawamsikilizi tena. Bwana Yesu atusaidie. Akaenda kumwona Paulo apate msaada kwa Paulo, apate msaada kwa Paulo, aone kama wale watu wanaweza kufanya imani upya tena. Hebu sema tena.
Tena.
Jina la Bwana libarikiwe. Akamweleza kila lililompata huko Kolosai. Akasema, mwalimu, yapo mambo magumu. Wale watu walioamini, wale watu waliokuwa wanasifu na kujazwa ni hatari. Siku hizi wako kwenye mchanganyiko. Tuko kwenye mchanganyiko kanisani. Ukristo sio Ukristo, Ukolosai sio Ukolosai. Tupo mwalimu, tusaidie. Paulo akaiandika huu waraka. Hizi ni barua ambazo aliandika wakati yupo gerezani. Aliandika kama barua nne. Akaandika barua hii ya Kolosai, akaandika barua ya Waefeso, akaandika barua ya Wafilipi, akaandika barua ya mtu binafsi Filemon. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Utiko akapeleka hizo barua kwa mkono wake kuwapeni maneno ambayo Paulo amewaandikia watu wa Kolosai. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ameandika hiyo barua, ilikuwa ni kutaka kuwasaidia, kuwafundisha, kuzipinga zile elimu za kudanganya, watu watoke katika mafundisho ya uongo, wamkiri Kristo tena kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Haleluya, haleluya!
Amen.
Tafadhali naomba unisikilize. Kuna kitu nataka nikuambie hapa. Hawa watu wa Kolosai hawakuamini kabisa kama kuna miujiza yoyote inaweza kufanyika bila kuwa imeshindikizwa na nguvu fulani za kimapepo. Waliamini kabisa kwamba nguvu zozote zitakuwa hapo, zitakuwa sio nguvu tu, lazima waongeze ongeze vingine vya kiasili humo, vya kimapepo, vya kiuchawi humo, ili mtu aonekane anaweza kufanya miujiza mikubwa. Paulo akasema no, miujiza iko ndani ya Yesu. Yesu hawezi kusaidiwa, yeye ni Mungu, anaweza yote. Haleluya, haleluya, haleluya!
Amen. Amen. Amen.
Sikiliza nikuambie, kanisa sasa hivi limechanganyikiwa, ndio tuliambiwa jana. Kanisa sasa hivi liko kwenye mchanganyiko. Unaweza kuona mtu ambaye yuko kanisani na mtu wa mataifa ambaye yuko nje, utashindwa kumtambua aliyeokoka ni nani. Ni wakati mgumu, ni wakati mzito. Hakika hii ni sauti ya Mungu juu yetu. Tuko wakati wa unostiki, watu wamejichanganya na mafundisho. Lakini ngoja nikuambie, ngoja nikuambie, Biblia inasema siku za mwisho zitakuwa siku za hatari. Siku za mwisho zitakuwa siku za hatari. Siku hizi ni za mwisho. Sasa hivi kuna watu wanafanya huduma wakichangamanya huduma na mapepo. Kuna watumishi wanajiunga sasa hivi na mafrimason. Kuna watumishi wanajiunga sasa hivi na miungu ya Marozi Christian na Sehemu yake ni jehanamu ya moto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Bwana atusaidie. Sasa nataka nikwambie hivi, watu wamechanganyikiwa sasa, kwa sababu kunakuwa hii michanganyiko ya utumishi, wanashindwa kujua watuweke wapi, wanashindwa kujua sasa aliye na Mungu wa kweli ni yupi, aliye na Mungu wa kweli ni yupi? Hebu sema, aliye na Mungu wa kweli ni yupi? Sasa Yesu amepoteza utukufu wake. Inakuwa kila ambaye ameitwa hawaamini kama Yesu anaweza kufanya miujiza tena. Kama miujiza inafanyika, mapepo hiyo, mapepo, kuzimu hiyo. Lakini nataka nikwambie Yesu ni Bwana wa miujiza zaidi ya miujiza ya kimapepo. Haleluya! Nasikia maike kama vile imepoteza sauti. Yesu ni Bwana wa miujiza zaidi ya miujiza ya kimapepo mpendwa. Na Yesu bado yuko kazini, anafanya miujiza. Haleluya! Tafadhali, kwa sababu kuna mchanganyiko huko ambako utaenda huko, unakuta mafundisho ya Gnostic utayakuta ndani ya state yako. Ukienda kumwambia mtu habari za mlima wa Mizeituni, atakushushia chapata. Mtoke huko, hayo mambo yenu ya milima ya Mizeituni. Wewe unamjua mchungaji Ana? Wewe unamfahamu? Mimi namjua kabisa, hata baba yake na shangazi yake namfahamu, mama yake mdogo namjua. Tuachie uongo huko, usije ukafa moyo. Endelea kumwambia, kesho rudia umwambie tena kwamba jamani, pale ndani ya mlima wa Mizeituni zipo nguvu za Mungu. Haleluya, haleluya!
Amen.
Yesu alipowaambia wanafunzi wake kwamba ninyi mtakuwa mashahidi wangu. Shahidi ni mtu ambaye alijionea, ni mtu ambaye anamwamini mtu anayemshuhudia. Haleluya! Nitakuomba tafadhali, kabla ukaenda ndani ya state yako, omba Mungu, mwambie Mungu, nifunulie mchungaji Anna ni mtu wa aina gani, ni mjakazi wako au vipi? Bwana atasema na wewe. Usije ndani ya mlima wa Mizeituni kinyemela nyemela tu kwa sababu kuna mapambio mengi na maombi. Hapana, kwa sababu kuna mambo yaliyosalia unatakiwa kuyaimarisha huko. Haleluya!
Amen.
Ukienda huko unamfahamu mchungaji Anna, hautarubuniwa kama yule kijana kipofu aliyefumbuliwa macho na Yesu. Kalikuwa na msimamo kale kabwana. Mafarisayo pamoja na kutisha kwao, inajulikana kwamba waliwatenga watu masinagogi ambao wanakiri Yesu ni Mwokozi, lakini kijana hakutishika. Wazazi wake walitaka kuogopa, kijana akasema, mimi hizo habari za kujitenga sizijui, hivyo vingine mko mnaniuliza uliza maswali mengi mengi kwa ajili ya huyu Yesu, mimi mambo mengine siyajui. Ninachokijua nilikuwa kipofu na sasa nimeona. Haleluya!
Amen.
Uwe na msimamo, uwe na msimamo. Sio mtu leo unapenda mizeituni, baada ya miaka miwili unakuwa tena unatukana mizeituni. Vipi? Mwanadamu ni dhaifu sana. Kinywa kilichosema Yesu ni mwana wa Mungu abarikiwe, amesha kula mkate na samaki ameshiba. Kile kile kinywa shetani amekitumia kikasema asulubiwe. Unaweza kuwa leo hii unaonyesha furaha ya kuwa pamoja na mimi ndani ya mlima wa Mizeituni. Uangalie shetani asikutumie siku nyingine akakufanya wewe kuwa adui, ukaanza kutukana huduma. Bwana atafuatana na wewe. Simama. Lakini pia adui Hata mmoja kwenye state yako. Tutakuwa tunapiga simu kila siku, mnakuwa wangapi? Wapi watu wa huku wana roho ngumu babaya. Mama, acha nikwambie, wakianza kutukana mizeituni unaweza kulia bila kushinda. Wewe mwenyewe haujashuhudiwa kuwa umebadilika. Watapata nini kwako? Kesha uyaimarishe yale ambayo unatakiwa kufanya kwa ajili ya Kristo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ngoja basi niseme hivi, kwenye kitabu cha Injili ya Yohana sura 14 na mstari wa 12, siku moja Yesu yuko kwenye msafara na wanafunzi wake. Hawa watu wanaenda wanastaajabu namna gani Lazaro wa Bethania amefufuliwa baada ya siku 4 amekufa. Wanaenda wanastaajabu namna gani maiti ambayo ilikuwa inapelekwa kwenda kuzikwa, ile maiti jamani, ilipewa uhai na Bwana Yesu. Bwana Yesu aliwatazama akawaambia, enyi uzao wa nyoka, enyi uzao wa nyoka, je, wakufa ni nani? Sikilizeni niwaambie, endapo kama mutakuwa na imani ndogo tu kama punde la haradali, mutafanya zaidi ya haya niliyoyafanya. Haleluya! Kumbe Yesu alifanya sehemu, wakina Paulo wakafanya sehemu, na sisi tunakwenda kuyahimiza yale ambayo wakina Paulo waliyaacha ili tuweze kuyafanya kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu. Haleluya!
Amen.
Ndio maana tunashuhudia leo mtu wa miaka 4 alikufa. Yesu baada ya maombi akamfufua yule mtu. Leo yupo anasonga ugali, anapika chakula. Najua watu wanalemewa na usingizi, basi macho yanarembua tu, hata kama anataka kuniangalia macho yanarembua tu, lakini ulikuwa na neno zuri, naomba unisikilize. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nataka kwenda kumaliza na neno zito sana, naomba tafadhali unifuate. Naomba unisikilize. Bwana Yesu alimfufua Lazaro, alikuwa na siku 4 kaburini. Lakini angalia, neno la Mungu ni haki, ni kweli na amina. Kwa mikono yetu ndani ya hiki kipawa, kumbe kuna mtu wa miaka 4 alifufuka, anaishi. Hapana vile ni mifano ya bongo bongo, tunapakana pakana mafuta. Ukienda Kasulu utamkuta Scholastic akisonga ugali. Baada ya miaka mingapi? 4 alikufa. Ndio maana tunashuhudia habari za mtu aliyetolewa kizazi, alipoombewa akabeba mimba tena. Unaweza kupiga makofi kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Amen.
Ndio maana tunapata shuhuda, watu wa kansa wanapona, wa kisukari wanapona, vichaa wanapona. Hayo ni yale Bwana Yesu aliacha, tunaenda kuyaimarisha kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu. Haleluya! Paulo akaongea mambo mawili, akasema mambo mawili kwamba mkeshe, kisha akasemaje? Muimarishe. Hebu sema kesha, sema imarisha. Haya ni mambo mawili ambayo amewaandikia watu wa Kolosai. Anawaambia hello, be careful, muwe makini, mukeshe, kwa sababu Bwana amewaita hapo Kolosai mupate kuhubiri habari njema za Yesu, wengine waokoke. Haleluya! Kukesha na kuimarisha ni mambo mawili. Naenda kumaliza nayo bila kuwachosha watu.
Kukesha na kuimarisha. Hebu sema kukesha na kuimarisha.
Kukesha na kuimarisha.
Naomba watu kama watano wasimame hapa. Watu tano sitawataja, watu wanaume, wanawake. Lakini Celeste wewe utafanya mfano ule ule. Kaa tu pembeni. Watu watano muje hapa mbele. Tukeshe. Tukeshe, tukamatane. Tukamatane, tubanane sana. Tukamatane, tubanane sana. Bana, bana kwa na mwenzako. Tukamatane, tubanane sana. Tukeshe. Kwa sababu tunataka kuyaimarisha mambo yaliyosalia. Lakini adui hajalala. Adui anajaribu kuwinda maisha yetu. Sasa hii alama ya mzunguko ni maisha ya Mkristo. Anabana, yuko careful, anakesha. Lakini adui utamwona anazunguka zunguka ili aone kama anaweza kuingia. Tunafanya kwamba yule kijana wangu pale ni mfano wa shetani, anakuja kumjaribu Mkristo, atakuwa anapima, anakuja kwa hili anapima, anakuja kwa hili anapima. Sasa Mkristo anatakiwa kuwa careful, anatakiwa kukesha. Hebu njoo Celestino, akitaka kupenya katikati yenu mnabana tena kwa kusukuma, bana bana hapo, bana bana, hapana yuko hapa, bana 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 bana. Bana, haleluya!
Amen. Amen. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kukesha, kukesha ni kuwa makini, unachunguza chunguza mlango ambao ametaka kufanya shetani, kutaka aharibu mpango wa Mungu kwa ajili ya kile kilichosalia maishani mwako. Uwe makini sana, unachunguza chunguza, haujalala, haujaduaa, wakati wote unachunguza. Labda ni hapa atapita, unachunguza. Ukitaka kumwona anafanana kupita, simama, jisimamie, hakuna kumpa mlango. Haleluya! Kuimarisha ni kukaza kitu ambacho unataka kukifanya, kukaza kabisa kisije kikabomoka. Bwana Yesu atusaidie, usije ukashindwa kukifanya. Sasa unatakiwa kuwa makini kukitengenezea, kukiweka vizuri kabisa, pamoja na kufanya, ili siku moja kipate kusimama. Haleluya, haleluya,
Amen. Amen.
glory la saba shanda la baraka. Haleluya. Ninaona nyumba za kwetu Afrika, hasa sana manyumba ya kijijini. Utakuta nyumba ni nyumba inaufa, inapasuka. Sasa hii nyumba inapasuka, mwenye nyumba anasema nitafanyaje? Sina uwezo wa kujenga nyumba nyingine. Anachukua matofali, anakuja anahoma pale ambapo kuko nini? Kuko ufa. Anahoma pale. Anapohoma katika lugha ya kiroho, ina maana kwamba anaimarisha ile nyumba isije ikafanyaje, ikabomoka. Anaimarisha, yuko anaikaza, anaimarisha. Unatakiwa kuimarisha Ukristo wako, kwa sababu kuna mpango wa Mungu juu yako. Kuna mambo yaliyobaki ndani ya mlima wa Mizeituni ambayo atayafanya ni wewe. Haleluya!
Amen.
Uimarishe wewe kama hekalu la Roho Mtakatifu. Popote pale kutakuwa ufa, homa, Imarisha, uwe careful kuangalia kila sehemu ambapo kunafanana ufa, uhome, homa, homa, adui asipate wala kunyanzi wala tundu. Haleluya!
Amen.
Imarisha. Naenda kumaliza kukuambia uimarishe. Huko mitaani utavunjwa moyo, utavunjwa moyo na wachungaji wako, utavunjwa moyo na mke wako, utavunjwa moyo na mume wako, utavunjwa moyo na watoto wako, lakini usitikisike, ukeshe. Haleluya, haleluya! Katika tafsiri ya kiroho, kukesha ni kusimama, kusimama, kusimama bila kutikisika, kusimama bila kutikisika, kuwa imara hata kama utapitia misukosuko, huko pale, huko pale, hautikisike, haukubadilisha position yako kwa sababu shida zipo. Hapana, ulisimama. Watu watakaokesha ndio wataimarisha mlima wa Mizeituni. Nani anaweza kusema amen?
Amen.
Wachungaji watakaokesha ndio wataimarisha mlima wa Mizeituni. Wamama watakaokesha na wasichana watakaokesha ndio wataimarisha mlima wa Mizeituni.
Amen.
Nimalize kusema hivi, Mungu amesikitika kwa sababu kuna kitu ambacho umeimarisha kinyume na kile ambacho ungeimarisha. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Yesu akaambia wanafunzi katika Mathayo sura 6:32 kwamba halo, mwachane na hivyo vyote hivyo, tafuteni kwanza ufalme wangu na haki yangu, vitu vingine vyote ninavyo mimi, vyote ninavyo, magari mazuri ninayo, majumba mazuri ninayo, wachumba wazuri ninao, madiploma ninayo. Tafuteni kwanza ufalme wangu na haki yangu, hivyo vyote nitawapeni, nitawapeni na nitazidisha. Haleluya!
Amen.
Nitawapeni na nitazidisha. Jamani, tafuta kwanza ufalme wa Mungu. Watoto wetu mmeharibika. Mimi nimefika Arizona, nimemkuta msichana ambaye ni msichana wa kwetu wa Ubembeni. Kwao ni Ubembeni kabisa. Kabla hawajatoka Afrika kuja Amerika, walikuwa wanaishi Ubembe, Baraka. Sasa nilipofika Arizona nikamkuta yule binti wa ile familia ameolewa na mwanamke mwenzake. Mimi na mama yake ya huyu binti tulilia usiku kuchwa, hafikagi kwao tena, kwa sababu aliamua kufunga ndoa na mwanamke mwenzake, wala hajali, wala hana huzuni, wala hasikitiki, anaona yuko sawa tu. Tulilia sana. Unajua imetokea nini? Ni mambo madogo madogo huko unayafanya wewe mtoto, unayafanya unayagaili, unasema haya naweza kuyafanya tu, basi ni shida. Shetani akuachie hapo, anakwenda anakusogea, anakusogeza, anakwenda anakufanya uimarishe zile tabia mbaya zizidi kuwa mbaya zaidi na uzidi kuwa mbaya, kwa sababu kama unaimarisha ubaya, ndugu, unakazia kabisa. Wanakuambia acha, lakini uko pale pale ndio unakazia kabisa. Wanakuambia acha, lakini uko pale pale ndio unakazia kabisa. Unaimarisha ubaya na utakuwa mbaya sana, na kisha unangoja hukumu ya moto. Hamko mnasikia mashauri eh? Hamsikii mashauri eh? Mzazi anakuambia mpaka unaangusha kicheko. Mama na wewe na kokole Unafika kwenye lengo lake, unazidi kuharibika. Unajikuta una ukimwi, unajikuta una ukimwi, unajikuta umekwenda pabaya. Kuna watoto wa umri wako wako jela, waliimarisha maisha yao kuwa mabaya na yakazidi kuwa mabaya. Wanakuambia uache uasherati, hauko unasikia, unauimarisha, unauimarisha, siku moja utakufa. Wanakuambia uache kiburi, uache uongo, uache ulevi, hizo tabia zako hizo, usiwe kama Mkolosai aliyeokoka tena akaingia kwenye mchanganyiko. Ndio mlipo sasa hivi, mnabaki kanisani lakini mko kwenye mchanganyiko. Watu wanakuangalia hawakuelewi, Mungu anakuangalia hakuelewi. Huko kanisani unapenda uvae kanguo kufikia. Huko kanisani bado unapenda mitindo ya kisasa, unavaa nguo yenye inaishia hapa mabega yote wazi. Huko kanisani na wewe eti unakuwa na boyfriend. Unionyeshe basi Biblia inaandika boyfriend. Wewe huko unaimarisha uasherati, na mshahara wa dhambi ni mauti. Mtu aliyeokoka hawezi kuwa na boyfriend. Kama anakuja anasema Bwana nakupenda, namwambia shit, stop. Nimeokoka, naenda mbinguni, naimarisha mambo yaliyosalia kwa Yesu. Haleluya! Wewe unaimarisha nini? Hausikiaji mashauri tena. Tabia zako unakazana na tabia mbaya, unahubiriwa hausikii. Wewe mama, wewe baba, wewe kijana, tangu walikwambia kuchonganisha ni dhambi uliacha, hauachaki. Uko unaimarisha, uko pale pale tu, mwisho wake ni uharibifu. Haleluya! Sasa Bwana amenituma nikwambie uhame kwenye fungo lingine. Ndio ujumbe wa mkutano. Jamani, tunakesha vipi? Tunakesha katika kuimarisha nini? Tunakesha katika kumzalia shetani matunda, au tunakesha kwa ajili ya kumzalia Mungu matunda na kuujenga ufalme wake? Bwana anasema tuhame, mtoke pale hapo kwenye ulikuwa unaimarisha mambo mabaya na mshahara wake ni mauti. Bwana anasema ubadilishe, uimarishe mambo mazuri. Uanze kujua kwamba sitalewa, sitakunywa pombe tena, lakini sina nguvu za kuacha. Sasa nitaimarisha kwa Yesu, nijikaze hivi hivi, sitakunywa tena, nijikaze hivi hivi, niko naimarisha Ukristo wangu kwa sababu naenda mbinguni. Haleluya! Uimarishe. Haleluya!
Amen.
Ujitahidi uimarishe kuacha tabia zako mbaya. Maana ya kuimarisha ni kukaza, kukaza, kufanya vizuri, kufanya vizuri, kufanya vizuri. Pamoja na Mungu atakusaidia, utasimama. Haleluya!
Amen.
Tukiuliza hapa wangapi wana mahitaji, tutawapata wengi. Mtu atakwambia tumbo langu linauma, mtu atakwambia kichwa changu, mtu atakwambia kiuno changu, mgongo wangu, mtu atakwambia tatizo langu, mume wangu hajaokoka, mtu atakwambia nahitaji kazi, mtu atakwambia mambo magumu kibao. Nataka nikwambie hivi, neno la Mungu linasema Mungu anakuwazia mawazo yaliyo mema. Mungu anasema hayo yote unayomuomba atayafanya, lakini usiwe mtu wa kujikatia tamaa. Imarisha. Uimarishe, yaani ukaze tu, Maliza ujumbe wangu. Tuwe wenye kukesha, tuyaimarishe mambo yaliyosalia. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Tuitike tukatae, siku moja mchungaji Ana atakufa, lakini mlima wa Mizeituni kabla ya Bwana Yesu ajaja utabaki. Vijana wetu mnatakiwa kuyaimarisha yale ambayo mchungaji Ana atakuwa ameyaacha, wewe uyafanye. Bwana Yesu alifanya akaenda, mitume wakafanya wakaenda, leo ni sisi. Na sisi tunafanya, siku moja tutafumba macho, wana wetu watafanya yale yaliyobakia kwa Bwana. Haleluya! Lakini watoto wetu hamtayafanya msipokesha, hamtayafanya msipokesha, hamkeshi. Mko mnafumbwa sana, mko mnafumbwa sana. Mavazi yenu yanaharibiwa na shetani, mnaachilia tu. Sura zenu zinaharibiwa na shetani, mnaachilia tu. Matendo mbalimbali ya adui yanakuja kupanda magugu, unaachilia tu. Mnatakiwa kukesha, muangalie kila kitu ambacho kinaweza kuharibu lile ambalo limesalia, ambao ni mpango wa Mungu ulifanya. Uwe makini sasa, unaangalia ni kitu gani kinaweza kuharibu Ukristo wangu, ni kitu gani kinaweza kufanya mimi nisifikie lengo la Mungu katika kumtumikia. Unaachana nacho, unaimarisha, na kesho utafanya yale yaliyo na utukufu utamrudia. Baba yangu alikuwa mchungaji, baba yangu amelala, leo niko mchungaji, nimefanya yale baba yangu aliacha. Haleluya! Na kaka yangu wa kwanza wetu ni mchungaji, na mdogo wangu mwenye ananifuata mara tatu ni mchungaji wa kiume pia. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tunayafanya, tunayaimarisha yale ambayo baba yetu aliacha, na tunayafanya yale ambayo Bwana Yesu, wakina Paulo, wakina Petro walioyaacha, sisi tunakwenda kuyafanya yale yote yaliyosalia. Yaliyosalia ni mambo ambayo Mungu anataka kukufanyia hapo mbele yako, anataka kufanya ndani yako. Kama ni huduma, anataka kuifanya ndani yako. Kama ni miujiza ya uponyaji au kujibu mahitaji, anataka kuyafanya ndani yako, ndio yaliyosalia. Kuna vitu ambavyo vipo vilikuwa havijafanyika maishani mwako, vitaenda kufanyika, lakini havitafanyika usipoviimarisha, usipokesha, ni vigumu. Mungu atubariki kwa jina la Yesu.
Amen.
Tuwe